Yes, bana, kama ambavyo unafahamu bana, mtaani jambo husika ni swala zima la Kiba na Crown FM, Crown Media. Tunafahamu bana kwamba mambo yamekuwa ni mengi sana mtaani, mashabiki wamefurahi sana, lakini pia kuna watu baadhi wanazungumza mambo fulani fulani, na mimi ndio ambayo amenifanya niweze kuingia mtaani na moja kwa moja bana, nimekutana na ndugu yangu hapa ambaye atakwenda kujitambulisha yeye ni nani, labda anahusika vipi kwa namna moja ama nyingine. Naweza nikasema ni mtu muhimu sana, ndio maana tuko naye hapa. Kikubwa tafadhali tu usisahau kuweza kusubscribe na kuturn on notification. Kwenda kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Paul __TV. Ukiweza kutufollow na sisi tutafollow back, mambo yatakuwa poa kabisa. Mzee, kama kawa fresh kabisa, harakati zinaendaje?
Kama kama maisha vipi? Au nyama. Si ile ile mzee wangu, tunamshukuru Mungu tuko fresh.
Sawa kabisa mzee. Ni kama kuna taswira fulani hivi ambayo naipata nikikuangalia kwa haraka haraka namuona kama Mario hivi. Hiyo comment vipi, ushakuipata pata?
Hapana, sijawahi kukutana nayo. Nafikiri first time kukutana nayo. Lakini sidhani kama ina ukweli, ni vile ulivyo macho yako alivyoweza kuona. Yeah, of course.
Lakini mimi naamini pia watazamaji wa King Paul TV watadondosha comment zao ili kuweza kuniambia kwamba nimemuona vibaya na nini. Sio mbaya. Unafanya music?
Yeah, of course nafanya music. Yeah, nafanya.
Fanya. Mbona umefikiria sana?
No, kwa sababu unaposema unafanya music, kuna watu wanakuwa wanatarajia labda watakuona, labda watasikia ngoma zako na nini. Lakini sasa kama sijawahi kurelease ngoma, lakini nilikuwa nafanya zile band, lakini pia ni writer. So of course nipo kwenye industry ya music.
Ukiimba bendi bendi zile.
Yeah, of course. Love band, lakini pia ni songwriter nafanya, yani nafanya writing za ngoma. Ni producer pia, nimefanya sana productions, lakini yeah, of course ni hivyo.
Una package nyingi sana mzee. Ulivyozungumzia bendi, kuna kitu ambacho kimenijia. Kuna system kama mbili tatu hivi, kama kuna mifumo miwili mitatu hivi ya bendi. Kuna zile bendi ambazo mtu anakuwa ndani ya kundi fulani na mnafanya bendi, lakini kuna zile bendi ambazo labda mnakuwa mnaalikwa na wasanii kwa ajili ya kuweza kufanya kupiga zile back vocal nini hizi. Kwa upande wako ni ipi ambayo ulikuwa unashughulika nayo?
Special nishawahi kufanya zote. Kwa sababu first of all nilikuwa nafanya zile gospel. Unajua sisi tumekulia church. Kwa hiyo zile gospel na nini vocal na nini. Lakini sasa kwenye kujitafuta kwa tunadondokea pote pote, unaweza kutoka huku kaenda kapiga huku. Yeah, of course. Kwa hiyo nishawahi kufanya pia na wasanii baadhi kwenye hizo, of course wakubwa.
Wasanii wakubwa. Unaweza kutajia hata watu wawili watatu ambao ushafanya nao wasanii?
Nafikiri sije kuwa sawa sana kuwataja kwa sababu huwezi jua labda hawezi kuchukulia positively.
Hiyo sio kesi kama back vocal fulani hivi. Mbona kama vilivyo sasa bwana, mimi nilikuwa back vocal wa TID na nini fresh.
Nishafanya na wasanii wengi ambao kwenye hizi stage tu nyingi. Wasanii ni wengi, hata Bempo na wengine tu wengi.
Sawa kabisa. Bana, fursa imejitokeza kwa sasa. Sijui kama umesikia kwa upande wako. Fursa ya Crown FM ni kama sasa wasanii sasa kimbilio la wanyonge. Na tushasikia kwamba Kiba mwenyewe amesema kwamba sio redio ya familia, ni ya wote. Kwa namna moja ama nyingine, kwanza kabisa ukiwa kama ni miongoni mwa watu ambao labda ushapitia kwenye sanaa na nini, hii unaizungumziaje kwa upande wa Alikiba kufanya utambulisho wa media yake na yeye?
Nafikiri kwanza ni jambo kubwa. Ni jambo kubwa, lakini pia ni jambo ambalo tunatakiwa tumpe hongera yeye kama King Kiba. Jambo alilofanya sio dogo, especially kwa career aliyofanya kwa muda wake. Amekaa kwenye industry ya music like over 12 years. Kwa hiyo alichokifanya ni kikubwa, tunampongeza. Lakini pia of course kitaongeza chachu na kitaongeza kasi ya wasanii labda kuona kwamba wanaweza wakapata nafasi. Ila media zipo na wasanii na bado nafasi wanapata, lakini nafikiri sio kwa ile position ambayo inatakiwa, sio kwa ile kasi ambayo inahitajika. Kwa hiyo nafikiri tu waongeze kuwaamini vijana, waongeze kuwaamini vipaji na kuwapa nafasi. Yeah, of course.
Sawa. Ile kauli ya kusema kwamba hii sio ya familia, wewe moja kwa moja ulihisi kwamba pale dongo limeenda wapi?
Nafikiri ile sio dongo. Unajua kwenye swala lolote, kwenye speech yoyote ile, lazima kuwe kuna vitu ambavyo vinaweza kuchangamsha, vinaweza kufanya hivi. Lakini nafikiri ile sio dongo, wala hata mtu asichukulie negative.
Unajua kuna kipindi Roma aliweza kuposti Post yake moja hivi akasema, unajua Wasafi bwana wakiamua kupambania radio yao media yao wiki nzima wakawa wenyewe. Mfano akatoa pale sio kwamba Jumatatu anaweza akafanya fulani akafanya hivi, akawa amezungumzia familia. Ya kipindi kile Esma anaolewa na nini, ndio mambo yalikuwa mengi sana, ni kama mashamsham na kulikuwa na Dida pale, mambo mengi yalikuwa yamejitokeza. Baba Levo kutwanga na Harmonize, vitu vingi vikawa vinazungumzwa kwa upande wa familia peke yake ndani ya wiki nzima. Ndio maana watu wakasema kwamba labda imekuwa ni dongo kwa namna moja ama nyingine, Alikiba kuweza kumtupia dongo Diamond Platnumz kwamba media ya familia.
Kwanza ile hiyo posti ya nani ya Roma, nashukuru Mungu nilifanikiwa kuiona kwa sababu mimi ni moja kati ya shabiki mkubwa sana wa Roma na ninapenda sana kila yani vitu vyote anavyofanya kuanzia muziki na the way anavyotumia account yake ya Instagram kuposti, kuandika na kila kitu. Roma aliongea vizuri tu kwa sababu Roma aliandika positively. Sema ni watu ndio walitaka kuichukua negative, lakini yeye hakuiandika katika njia ambayo ni hasi. Na naweza tu kusema kwamba kama unaweza kupata content ndani, kwa nini ukazitafute nje? Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu kizuri. Kama unaweza kuzipata ndani zipo, chukua kwanza za ndani, za nje pia utazitafuta. Yeah, of course.
Unakubaliana kwamba ni kama familia imetawala sana?
Sio kwamba imetawala, ni content anazipata. Kwa hiyo acha azichukue, kwa sababu nadhani kwamba sio familia yake ambayo inakuwa muda mwingi sana pale Wasafi, bali kuna muda ambao pia familia yake inakuwa inapata vipindi. Kwa hiyo kama content zipo, acha zichukue ambazo zipo ndani. Yeah.
Harmonize naye alisikika, unajua. Sasa yakaribia kama mwaka hivi. Kama sio mwaka basi na miezi yake fulani fulani hivi. Konde FM iliweza kutangazwa kwamba bana very soon itatambulishwa media ya Harmonize. Lakini mpaka leo hii, mpaka King mwenyewe anakuja kutambulisha kwake, hatujaona chochote kutokea pale Konde Gang. Hii unaizungumziaje labda kwa namna moja ama nyingine, labda wa msanii kujitaka kujitanua kidogo, aonekane yeye na vitu fulani fulani?
I say sijui naweza nikazungumzia vipi, lakini Harmonize ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri pia kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini nafikiri pia hela atakuwa anaokota sana. Kwa hiyo ni swala ambalo pia nafikiri of course anaweza kulifanya, hatuwezi kujua kulingana kama aliweza kusema kwamba anaweza kufanya. Of course anaweza kufanya, lakini siwezi kujua nini ambacho labda ameplan zaidi. Lakini kama aliongea, kama Diamond Platnumz aliweza, same Alikiba na wengine, basi naye pia anaweza kaweza.
Wanasema kwamba bongo bwana, ukiwa mwongeaji mwongeaji, hata kama ulitakiwa kufanikiwa uweze kufanikiwa. Huenda ndio kitu kilichomsimamisha Harmonize mpaka leo hii. Maana Alikiba amekuwa ni mtu kimya msiri, alafu kaja kubutua. Hii kwa upande wako unaizungumziaje?
Hatuwezi kufanana lifestyle. Yeah, hatuwezi kufanana lifestyle. Kuna watu kwenye kufanya kitu lazima ongee, na kuna watu ambao hawawezi kuongea. Na wote wana nafasi yao na wote wana ubora wao, kwa sababu kila kitu kina nafasi yake nzuri na kina upande wake ambao hauko sawa. Kwa hiyo Alikiba anachokifanya ni sahihi na Harmonize anachokifanya pia ni sahihi. Kwa hiyo anaweza kufungua kama Alikiba aliweza, kama kwa nini yeye asiweze? Ni swala ambalo linawezekana. Labda ni swala la muda tu ambayo bado halijafikia.
Tumeweza kuona pia kwa upande wa Alikiba mwenyewe, si kwamba anazindua media yake. Ilikuwa ni surprise sana yani, unajua kila mmoja akabaki kinywa wazi, imekuwaje? Mbona kama ni jambo ambalo limekuwa kimya kimya sana. Unahisi kwamba labda Alikiba alihisi kwamba amechelewa kuweza kutambulisha media yake kwa namna moja ama nyingine, ndio maana akaamua kufanya kimya kimya pasipo kelele zote, ama tu ni utaratibu? Kwa upande wako unazungumzaje? Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huenda Alikiba aliona kabisa kwamba ishakuwa biashara ambayo imezoeleka, haina haja ya kutumia mbwembwe nyingi, kwa sababu tayari mwenyewe labda kwa namna moja ama nyingine kuna wakati fulani alitakiwa afanye, lakini si sasa, ndio maana ameweza kufanya kimya kimya. Mtaani kuna maneno mengi sana. Neno lako ni lipi katika hilo?
Hapana. Kwanza hebu tuanze na hapo kwenye kuchelewa. Hajachelewa. Hajachelewa.
Hajachelewa kabisa.
Yeah, of course hajachelewa kwa sababu muda sahihi ni muda ambao wewe unakuwa unaupanga na Mungu anakuwa na bless katika mipango yako. Kwa hiyo kwa muda hajachelewa. Lakini pia swala la biashara kuzoeleka, hakuna biashara inayozoeleka brother. Ya biashara yoyote haiwezi kuzoeleka. Ndio maana kila siku unatakiwa ufanye bora zaidi ya jana. Ya, unatakiwa ufanye bora zaidi ya jana. Na unatakiwa pia ufanye utengeneze nafasi ya kufanya bora zaidi ya leo.
Kwa hiyo hamna biashara yoyote inayozoeleka. Lakini pia swala la Alikiba, tunajua Alikiba tumemzoea ni mshikaji fulani ambaye anafanya vitu kwa ukimya sana, kwa usiri. Vitu vyake vingi hataki kuviweka public. Ila anaweza nikamshauri kwa ila media ajitahidi sana aliweke public. Sio biashara ambayo inataka iwe kwenye siri. Yeah, of course.
Lazima kidogo achetuke kidogo kwenye hilo.
Of course lazima achangamke. Japokuwa ni mkurugenzi lakini lazima achangamke.
Nimeona kuna kauli moja kama ulifuatilia vizuri ile siku ya uzinduzi alizungumza kwamba biashara, ukishakuwa ni mfanyabiashara lazima uwekeze vitu vingi, na akazungumza katika upande wa muziki kwamba tunatumia nguvu nyingi sana kuweza kuwafanya wasanii wafike mahali fulani na nini na nini. Kuna kauli ambazo alikuwa amezizungumza. Kwa upande wako, unahisi kwamba Alikiba anatumia nguvu nyingi katika uwekezaji kwenye biashara zake? Hapa nazungumzia biashara za muziki ambapo pia na wasanii, lakini pia japo hili la media bado hatujaona kwa namna ambavyo labda tunatamani kuweza kuona, ikiwa na maana kwamba ndo bado changa. Tuende kwenye upande wa wasanii kwanza.
Upande wa record label au yeah, of course anawekeza kwa kwake mwenyewe ilivyo. Yaani alipofikia pia unajua kuwa branded bro, na umekaa kwenye game kwa muda mrefu kama Alikiba, chuki pasipo kuchuja na ngoma zake leo. Alikiba hata akifanya ngoma leo watu wanapokea, usishangae hata ikakaa 21 kama kawaida. Kwa hiyo kwanza yule jamaa yuko talented. Ni talented. Jamaa fulani ana kipaji, amebarikiwa kabisa. Lakini pia uwekezaji unaweza ukafanya na amedumu kwa muda mrefu, kama ingekuwa wekeza asingekuwepo. Labda unawajua, maana yake unajua uwekezaji pia unatofautiana. Like, labda unawajua, lakini mimi unajua muziki mbona unafanya hivi zote zote. Baada ya talent kinachotakiwa ni investment. Muziki unataka investment. Ndio maana Alikiba ameinvest kwa muziki wake, lakini pia ameinvest kwa wasanii.